Naandika Instagram, mshangazi vitani na mtoto wa chekechea. Kusema za ukweli, Rita ndo aliyeshinda hii vita ya kugombea bwana, hata kama Diamond yuko upande wa mshangazi. Wewe hujiulizi kwa nini Rita inasemekana kapelekwa hadi polisi na Bigibigi heavy heavy, na watu mnafikiri ni uamuzi wa Bigi yeye mwenyewe? Lakini ukweli ni kwamba mshangazi ndo kamshawishi Bigi ampeleke Rita polisi ili arudi nyuma kwenye penzi lake na Bigi. Pointi 3 Rita kachukua hapo. Pointi 3 Rita kakusanya hapo. Sasa haitoshi, mtu kakusanya kijiji, kakodi Kigoma ili amchambe Rita kwa sababu eti ya kuomba kodi ya nyumba kwa Bigi. Hapo mshangazi kajishushia respecto. Cha ajabu nini mtoto mrembo, mbichi, kisima bado cha moto, kuomba hela ya kodi? Na vidume tunapenda sana visima vya moto, kwa hiyo hata kutoa viasi sio shida, na hata tukiombwa tunajisachi hadi kwenye boxer na tunatoa. Sasa mshangazi haijatosha alivyoungana yeye na Bigi, ameona aungane na kijiji Kigoma cha Kibwebwe kumpiga vijembe mtoto wa 2000. Walahi mshangazi atafika mbinguni akiwa amechoka sana. Bado hamjaelewa ninaposema mshangazi na mtoto wa chekechea? Sasa hapo hamuoni nani ni age go kati ya huyo karafuu ya Zanzibari na chocolate ya Tanzania bara? Ha ha ha. Tatizo lenu mna kope ndefu kama rasta mpaka zinaziba macho. Mshangazi ni huyo karafuu ya Zanzibari na mtoto wa chekechea ni chocolate kutoka Tanzania bara. Katoto kamenyoka hako. Okay guys. Niwasaidie kuambia kwamba hapa mmoja umri wake unaelekea kwenye pensheni miaka 30 na change hivi, alafu hako kengine ndo kamepevuka juzi juzi tu miaka 20 na kadhaa tu. We, hako katoto ni kitu. Niishie hapa, msije mkasema nina mdomo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ajili ya makala na waraka mwingine wa wazi Instagram.